Demu mwenye jinsia ya kiume. Sehemu ya tatu. Ilipoishia. Wakati tunaendelea na zoezi lile, huku nikiwa nimenogewa kabla hata ya kufika safarini. Mlango wa choo tulichokuwepo uligongwa. Endelea. Nilishika sana, sikujua nini cha kufanya. Kabla hata sijafanya maamuzi, mlango ulifunguliwa. Ah, mnafanya nini? Alikuwa rafiki yetu Sabrina, nyie mnasagana. Kutokana na sikuvua nguo akuweza kuona kilichokuwa ndani ya bukta yangu. Niliposogea sketi yangu ilinifunika. Ila kwa upande wa Jasimini chupi ilikuwa chini, nadhani ndiyo maana amehisi tulikuwa tunasagana. Hapana bwana, tulikuwa tunakojoa, nilimjibu. Muda huo Jasimini anavaa kukojoa na sauti nilizokuwa nasikia za mizagamuano. Kabla ya kumaliza ubishi, kengele ya kuingia darasani ilipigwa. Haraka tukatoka chooni kwenda darasani. Sabrina muda wote alikuwa anatusema kwa alichokiona njia nzima, alikuwa anaongea yeye tu. No, tulipofika darasani, Jasmini alikuwa ananiangalia sana, huku akiwa haamini alichokutana nacho chooni. Muda wa kwenda nyumbani ulifika. Mdogo mdogo nikaanza safari ya kurudi nyumbani. Kama kawaida, wavulana huwa wana tabia ya kuwasimamisha wasichana. Kuna kijana mmoja alinisimamisha. Mambo poa tu. Sikia, mimi nimekuelewa mrembo. Huwa nachukiaga sana mtu akiniita mrembo. Sikia, sio kila unayekutana naye njiani ni binadamu, wengine ni jini, utauponza. We nini, mbona unakaza hivyo? Hii namba yangu utanicheki basi mrembo. Nilichukua namba yake. Moyoni nikasema, yaani huyu lazima nitamuonesha. Nilikaribia nyumbani. Nikakutana na Nesi. Alivyoniona akaanza kunionea aibu. Bahati, njoo nikuambie kitu. Niliitikia wito nikaenda mpaka kwenye duka lake la dawa. Kilichotokea siku ile usimwambie mtu. Alafu leo njoo nyumbani, nina zawadi yako. Alifungua pochi na kutoa noti ya shilingi 10,000. Hii zawadi yako kwa ulichonifanyia siku ile. Nilipokea na kuelekea nyumbani. Nilifika nyumbani. Tulikuwa na ugeni. Binamu yangu Aisha. Aisha alikuwa kamaliza elimu ya sekondari mwaka jana. Alikuja kukaa wiki kisha arudi kwao. Baada ya stori 2-3 niliambiwa nichukue vitu vyake niweke chumbani kwangu. Japo mama alikuwa anasita nisilale naye. Ndugu zangu wengi hawakuishi na mimi kipindi nipo mdogo. Kwa hiyo kipindi nakuwa na mwili wangu huonekana umbile la kike. Ndiyo nilikutana nao, hivyo wengi wanaamini mimi msichana. Kiukweli nilimtamani binamu. Pale ambapo alikuwa akibadilisha nguo mbele yangu, uchu ulinijaa sana. Nilikumbuka kuwa Nesi alimbia niende, hivyo nikaona ni bora uchu wangu nikamalizie yeye. Nilisubiri mida ya usiku nikatoka ndani. Nilimuaga Aisha ili ikitokea nimeuliziwa aseme nipo chooni. Kwa hiyo unatoroka unaenda kwa bwana? Amna bana, kuna sehemu naenda. Nilimjibu huku nakaribia mlangoni. Kuna maneno aliniambia sikumuelewa anamaanisha nini. Iko unachoenda kukifata huko hata mimi naweza kukufanyia. Sikumuuliza sana kamaanisha nini, nikafungua mlango. Nikatoka kwa kunyata ili mama na baba wasijue. Nilitembea hatua kadhaa maana kwetu na kwa Nesi sio mbali. Hodi. Nani wewe? Bahati. Ah, mume wangu. Nesi alifungua mlango na kunikaribisha. Awali sikuwahi kuingia kwake. Alikuwa na vitu vingi sana. Sikujua kama kazi ile ya kuuza dawa angekuwa na chumba kizuri kama kile. Kutokana na hamu nilikuwa nayo sikutaka hata kusubiri, nikamshika makalio yake na kuanza kuyabinya binya. Usiwe na haraka basi, twende tukaoge kwanza. Alikuwa na choo cha ndani, hivyo tuliingia wote chooni. Akanivua nguo zote nami nikamvua zake.
Baada tu ya kuona kitumbua chake, mnala wangu ukaanza kusachi netweki. Yaani una mashine nzuri sana. Nishachoshwa na vibamia. Natamani unioe Bahati. Nikaona kama ananichosha tu. Nikaanza utundu pale pale chooni. Nikamgeuza kisha nikamuinamisha, huku utamu ukionekana vizuri. Nikaichomeka mashine kwenye utamu wake. Nesi alikuwa mwanamke wa kwanza kufanya naye mapenzi. Nilikuwa namuona mtamu sana. Alikuwa atoa miguno ya raha. Oh, tamu, nipe yote, ashii. Baada ya muda kidogo Nesi alikojoa mkojo mrefu sana huku akiwa hoi. Ila mtalimbo wangu ulikuwa bado unataka. Leo inatosha, utaniua bure, alinijibu Nesi nilipotaka gemu liendelee. Kiukweli aliniuzi sana, nilitoka hata bila ya kumuaga na alilijua hilo. Nilifika nyumbani huku najisonya sonya, nilimkuta binamu yangu bado ajalala, ilikuwa saa 5. Vipi, mbona hujalala hadi sasa hivi? Nakusubiria wewe. Mimi ili iweje? Nikimuuliza. Na hamu na wewe. Nilishangaa sana. Anamaanisha nini? Usiogope bana, mimi mwenyewe ni msagaji kama wewe. Msagaji? Mimi sio msagaji. Usinidanganye, nimeona meseji zako. Ona simu. Alinirushia simu yangu, nilikuta meseji za Sabrina. Yaani Bahati, kumbe wewe na Jasmini mnasagana. Niliikuta meseji hiyo. Nikajua moja kwa moja Aisha alijua mimi ni msagaji. Ndo maana nilipoondoka aliniambia anaweza kunifanyia nachoenda kukifata. Nikapata picha kuwa Aisha ni msagaji. Unabisha nini sasa wakati mimi nishajua ukweli? Sikia, mimi nilikuwa na mwanaume ila maajabu yalikuwa zero. Ndo maana nikawa msagaji. Na wewe umepitia niyopitia mimi. Aisha aliongea kwa kujiamini akijua mimi ni msagaji mwenzake. Sikujibu chochote, nikapanda kitandani ili nilale. Itaendelea. Maoni yenu juu ya simulizi hii mpya ili tuendelee zaidi.